Vibuyu kwenda kuvilaza, kuvilaza vibuyu katikati ya njia
Chanjwa chale,
Ehe.
panda, yani
kutoa kafara,
Mwingine
kafara.
ajali, kusababisha ajali.
anachinja ng'ombe, anaita wafanyakazi wote, anawapikia chakula, anawagawanyishia, anapoteza hela kwa namna hiyo.
Umeona?
Kumbe anafanyaje? Anafanya matambiko. Lakini hiyo pesa ungeichukua mwana wa Mungu ukaileta hata madhabahuni, ukasema sasa mimi na sapoti kazi ya Mungu, ungebarikiwa sana na ungeongezeka sana, yani na ungepata amani.
Ungekula mema ya nchi.
Kama vile sisi nataka sadaka hivi, uangalii sadaka ambazo unazitoa kwa hilo limungu lisilo kuwa na majibu.
Ulimungu
Uangalii hizo sadaka, unaangalia sadaka kwa warokore,
kwa Mungu mtu, kwa mtu ng'ombe, kwa Mungu ng'ombe,
Liganga la kuingia umeinama.
kwa Mungu ng'ombe.
Mungu mbuzi,
Alafu unajua mganga anafanyaje? Anakwambia uje na mbuzi wa nini? Mbuzi waga hamna mbuzi wa pinki. Lakini wao wakitumwaga mbuzi wa pinki wanapeleka.
mwekundu,
Wanafika sasa unaona jamani, Mungu tusaidie. Anafika pale mganga anamwambia kaa hapa, anamwacha mle kwenye kale kachocho kale kakuinama hivi.
kachocho kale.
Anaenda kule nyuma, anachinja yule mbuzi, anachukua ile damu, anaisemeleza, anayoisemelea, anakuja hapa, anamweka kwenye maagano. Alafu ile nyama wenzie wanakula. Alafu unajiita una Mungu, Mungu gani huyu?
Una Mungu.
Yaani kuna watu huwezi kuambia habari za huyu Mungu tunayemzungumzia, Mungu wa kweli. Yaani watu wana waganga wao, yaani watu wana wataalamu wao, yaani kila mmoja, mwingine yuko Tanga, mwingine ndio anaenda Nigeria, mwingine ndio Bariadi huko, kila watu wana waganga wao, yani wana miungu yao.
Mtoke huko. Mwingine kiinza tu hapo, nauli 2000.
Lakini niwaambie wana wa Mungu, au nikwambie mwanadamu, hayo yote ni ubatili. Yaani umepotea katika giza nene. Kumjua Mungu ni kuishi. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia.
Kwa kujia, yes.
Mema hayaji kwa kutambika, hayaji kwa kufunga mikataba na kwa majini.
Hayaji.
Watu wanaweka mikataba kwa majini. Yaani watu wana majini. Huwezi kumwambia habari za Mungu, huwezi kumwambia habari za ibada za kumwabudu Yesu, huwezi. Watu wana majini yao, ndiyo Mungu wao. Ukifika muda na saa, anawasha udi, anavua na nguo, yani anabadilika. Ndio maana inafika sehemu kuna watu ambao ikifika usiku wanageuka wanakuwa majoka.
Ndio.
Yaani mchana hivi unamuona ni mwanadamu na ana pesa zake za kutosha, lakini giza likiingia anabadilika.
Ndio.
Yani hayo ndio, yani huyo ndiye Mungu wake.
Mungu wake.
Alishamwabudu Mungu wa hivyo, akapewa mikataba, akapewa masharti.
Si unasikia na wengine wanalalaga kwenye majeneza,
Alafu ile asubuhi ndio majeneza inafika sehemu, yani asubuhi yani unatembelea gari ya milioni 400 au tuseme labda gari hata ya milioni hata na zaidi.
Na zaidi.
alafu mguuni umevaa ndala
Una nyumba kubwa ambayo yani hapa Kahama wewe ndiwe wa kwanza kusifia, lakini usiku ni kulala kwenye
Wewe ndio wa kwanza.
kwenye jeneza.
jeneza, au ndio ulale
Ukimaliza kula unamwambia mama bye, usiku mwema, unaingia kwenye jeneza unalala.
Kwenye jeneza waga wametoboa katobo ka kuingiza hewa au
Ila Mungu atusaidie.
au ndio ubadilike uwe joka hiyo usiku mzima huko joka kubwa hilo.
kubwa. Kuna
Ikifika saa 10, saa 11 au saa 10 unaanza kurudi kuwa mtu.
unarudi.
Eti kisa tu huyo ndiye Mungu umemchagua. Wana wa Mungu tumepotea.
No, Mungu gani?
Tumepotea.
Yaani tunapotea. Mungu ni Mungu wa kweli na Mungu anatakiwa kuabudiwa yeye peke yake.
Tunapotea tena vibaya.
Usimchanganye Mungu na vitu vingine. Halafu ukasema kama Mungu mimi namjua. Ni Mungu yupi unayemjua? Mungu wa kwenye jeneza, unayelala kwenye jeneza.
Na labda niwaambie tu wasikilizaji wetu, tumepewa neema kubwa sana.
Huyo sio Mungu.
Mnajua Radio Divine ni neema. Yaani Radio Divine imekuja kwa kusudi maalum kwa ajili yako mtu unayetusikiliza, mwana wa Mungu unayetusikiliza. Yaani Radio Divine imekuja kwa kusudi maalum. Ipo siku haya maneno tunayoyaongea mahali hapa, yaani ukienda kinyume, ipo siku utadaiwa. Yaani ipo siku hutadaiwa. Sisi tunaongea, tunamaliza, tunakunguta miguu yetu, tunaondoka. Lakini ipo siku kwa kusudi la Mungu la kuleta ile Radio Divine, kwa kusudi la Mungu la kumleta huyu kuhani, mtumishi wa Mungu aliyesimama hapa, anakesha anaongea kwa ajili yako wewe, anashinda anaongea, baba wa watu halali, kahacha familia yake kwa ajili yako wewe mwana wa Mungu. Unasikia unapuuza, ipo siku hutadaiwa. Mimi nakwambia kweli utadaiwa.
Sisi tunanawa.
Sisi tunanawa
Na uzuri wa maneno, maneno huwa hayafi.
ayafi
Maneno yanaishi.
yanaongea. Haya maneno Mama Devi anapiga kelele. Ipo siku mwana wa Mungu utadaiwa.
Wewe unasikiliza redio, unafungua, unasikia, unamsikiliza, unaziaki, lakini jua kwamba hipo siku utakuja kudaiwa mbele za Mungu kwamba uliyasikia hayo maneno, uliyafanyia nini, utasema nini?
Unazihaki. Utasema nini?
Mungu ametoa gharama kubwa sana kwa ajili ya mtu wa Mungu. Mungu ametoa gharama kubwa sana kwa ajili ya Divine Radio, ili watu waingie humu wakufungue wewe ambaye ulikuwa huwezi uweze. Hata sisi wenyewe tumeokoka kupitia redio, unaona. Lakini kama tungegaili, hata sisi tusingekuwa tunajua sasa hivi kumwabudu Mungu. Yes.
Tungezihaki kwamba hii redio na hawa wanatafuta pesa hawa.
Wanatafuta pesa hawa, unaona. Lakini Mama Devi, mimi namwambia msikilizaji wetu, hipo siku hatadaiwa. Asipokubali kubadilika, asipokubali kuja kwa Yesu, akampenda huyu Yesu, akamkiri Yesu, akatembea katika kusudi la Mungu. Mungu kuileta Divine Radio hapa, alikuwa na kusudi kubwa kwako wewe msikilizaji wetu. Alikuwa na kusudi na wewe, kwa sababu yeye amekuumba, anakujua tangu kuwepo kwa misingi ya ulimwengu. Mungu alikujua kuwa utakuwepo, na tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu Mungu amekuandalia kila kitu, na aliandaa hii Divine Radio. Sio kwamba imekuja tu, aliandaa na alijua kwamba utakuja kuisikia hii redio na utakuja kumsikia mtumishi wa Mungu au watumishi wa Mungu wanaoingia humu wanakuhubiri wewe. Utakapokufanya moyo wako kuwa mgumu, ipo siku Mungu atakudai.
Turuhusu message hapo.
Turuhusu.
Msikilizaji, tuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia 0767862775, lakini pia 0688105435. Najua umeweza kusikia mengi. Kama una swali lolote kuhusiana na sehemu yoyote, tuma ujumbe wako, alafu mimi nitausoma hapa na swali lako litaweza kujibiwa. Kuna mwingine huyu kauliza, I think la kufanana na lile la kwanza la shanga, lakini kwa sehemu nyingine. Anasema je, kuvaa kacha mkononi ni dhambi?
Wana wa Mungu, hata mimi nilikuwa nafikiria sana juu ya kacha. Unajua shetani ili awateke watu ameleta kitu cha kufananisha. Ameona zile shanga hazina washabiki, yani hazina soko. Ila akaona ule ule mfumo alete kacha. Wana wa Mungu, mimi ninawaambia kuvaa kacha ni dhambi. Usivae kacha. Kacha haimo hata kwenye Biblia, ukisoma hakuna kacha.
Haimo, haimo.
Angalau kuna hereni ndiyo imetamkwa, kuna bangili ndiyo imetamkwa, lakini kacha haijatamkwa,
Leni imetamkwa.
Na mbaya zaidi, unasikia Mama Devi ameleta kacha kwa sababu anaona vijana ni wengi na vijana ndio wenye nguvu, wenye kuweza kuhubiri neno la Mungu.
haimo. Na wanapenda kacha.
Kwa hiyo amezimisha ili kundi na ili jeshi kwa kupitia kacha.
Kumaliza nguvu.
Na niseme kacha inakuunganisha wewe na ulimwengu wa giza.
Na ulimwengu wa giza.
Ni mlango wa wewe kuweza kusoma mambo yako.
Ndio.
Yaani kacha inatengenezwa ni kama vile kamera au kamera au hata kioo.
Ni kioo. Ni kioo, yes. Kamera, kioo, au antena.
Inamulika mahali popote ulipo. Ni antena ya kuzimu na mauti, au ni antena ya kichawi, kuhakikisha inamulika kila unachokifanya ili iweze kukuangamiza.
Antena.
Angalia tu mjini, vijana wote waliovaa kacha utawakuta wako tu mjini wanarandaranda, hawaendi hata kwenye nyumba za ibada. Hawaendi.
Labda ni kuna mtu hajaelewa mlichokizungumza kuhusiana na hizo. Mimi nitoe ushuhuda huu mfupi, unaweza ukamsaidia mtu. 2010 kuna binti alinunua hizo kacha, akanunua akavaa, ndani ya wiki moja yule binti hakuwa yeye. Hakuwa yeye. Kwa nini? Kulikuwa na mapepo 60 na yalienda yakakaa tumboni kupitia
Unaona?
Kacha.
Kacha.
ile kacha. Na wakati walimuombea kama masaa 6 ndo anakuja kufunguka yule binti, mapepo 60 kupitia kale
Kacha.
Kacha.
kadude tu ambako amekanunua. Kwa hiyo nafikiri kwa hiki ambacho nimekisema, msikilizaji, unaweza ukaelewa kitu ambacho wamekizungumza wamama.
Yaani kuvaa kacha sio. Tuko dakika za mwishoni mwishoni hapo muda wetu.
Mvua kacha, choma moto.
Kuna message nyingine?
Labda kuna message.
Tunazisubiri.
Basi na muda wetu naona kama vile
Labda
Muda wetu
kipindi ni kitamu kwa kweli, kina utamu eti nasikia utamu wa
sana.
hata muda hautoshi.
kipindi. Ila
Labda nizungumze ndani ya dakika moja. Nataka niseme na waabuduo katika makanisa. Nataka niseme hivi, kama kweli unamtafuta Mungu wa kweli, badilika kuanzia sasa, kwa sababu unapoenda kwenye nyumba ya ibada, kwanza unatakiwa uwahi. Kama ibada kanisani kwako inaanza saa 1, nenda saa 1 kasoro uwe mahali pale. Malaika wanavyokuja wakuvike nguvu.
Unajua usitumie akili yako.
Wakuhudumie.
Wakuhudumie, wakupe uwepo wa kuabudu ili umwabudu Mungu aliye. Sio wewe ibada inaanza saa 2, wewe unaenda saa 7.
Si ndio maana tuliposema mtu anaingilia
Muda wa maombezi.
Mtu anaingilia katikati.
katikati.
Mtu anaingilia kati. Yaani futa kabisa, futa kabisa hizo roho.
Haanzi na Mungu kuanzia mwanzo, mtu haanzi na Mungu.
Futa hizo, ni roho chafu, roho za kuzimu. Ikatae hiyo roho, badilika kupitia hiki kidogo ulichokisikia. Mwana wa Mungu, utaona jinsi mema yatakavyokujilia. Badilika. Na kuanzia sasa hivi, kama ulikuwa unaenda kwa mganga, kuanzia sasa hivi mchukie. Mganga wako ni Yesu Kristo aliye hai.
Naona SMS ndo zimeanza kumiminika sasa. Anasema je, kupaka wanja ni halali? Anaitwa Bernard kutoka Phantom.
Jamani, haimo kwenye Biblia, haijaandikwa.
Kwanza wanja ni nini? Wewe unajua ni kitu gani hicho?
Yaani Biblia tu imesema kwa mwanamke, na penyewe alisema Paulo, lakini Yesu hakusema, kwa sababu Paulo ndo alisema kwamba kujipamba kwenu kusiwe kwa mwilini,
Kusiwe kwa mwilini.
Ndio.
kuvaa heleni, kuvaa cheni.
Bangiri
Lakini na hili ni somo tutafundisha ili watu tena kwa
tafundisha.
Fundisha.
mwanamke, wanawake wengi wanataka kulijua hili, na wengi wanazihaka juu ya heleni alizoziongelea Paulo.
Paulo.
Yule alikuwa ni Paulo na alisema kwa wakati ule. Tutafundisha juu ya hili.
Roho Mtakatifu atatupa kibali.
Kwa upande wa wanja jamani, yani andiko nimesoma Biblia, hilo andiko halipo.
Kwanza wanja ni nini? Ile kalamu kilitazama ni kitu gani hicho kilichotengenezwa?
Yani unajibadilisha kuwa mweusi.
Nani katengeneza? Unajua bora sijui nisemeje, bora hata usage udaga ufanye poda, kwa sababu ule ni muogo. Ni muogo unauandaa mwenyewe, unauchekecha, unapaka, inakuwa poda.
Ili
Sasa
Sawa, tuendelee.
Sawa. Huyu anasema shanga ni kikwazo katika wokovu. Mungu atusaidie sana, tuko pamoja, mbarikiwe sana. Anaitwa Viki kutoka Mwenda Kulima. Anasema naitwa Christopher, nipo Malunga, nauliza je, kutumia dawa kama za kutibu manjano na za asili ni dhambi?
wana wa Mungu, yani kumjua Mungu wa kweli na kumwabudu. Unajua ukimjua Mungu na kumwabudu katika roho, roho ndiye anayesema na wewe, roho anazungumza na wewe, roho ndiye anayeruhusu.
Huwezi kuhangaika.
Lakini watu wamekuwa katika mazoea. Mimi nimeona hii imekuwa shida, yani kiasi kwamba unaambiwa kunywa kidogo lakini usilewe, mtu ndio anajititika.
Usilewe.
kwanza wewe ukiwa na Mungu wa kweli, manjano yanatoka wapi? Ukijiona unapata manjano bado hujampata Mungu wa kweli, mtafute Mungu wa kweli.
Na hiyo kwenye kupitia hiyo ndiyo maana watu wengine wanatumia maji ya upako ili wapone, wanatumia mafuta ya upako ili wapone, wanatumia michanga ili wapone, kwa sababu wamezoea kutumia ile mitishamba.
Mafuta, kokoto.
Lakini anayeponya ni Yesu Kristo peke
Na bado
Amina.
yake.
kuna watu wanaambiwa hivi,
Yani Yesu kwa jina, yani tunapona kupitia neno, tunapona kwa jina la Yesu. Hakuna mtu yoyote yule anaweza akakuponya, wala kitu kingine chochote ambacho kinaweza kikakuponya. Tuendelee Mama Devi.
kuna watu wanaambiwa hivi, wanaruhusiwa, yani makanisa kuna madhehebu yanayoruhusu uende kwa mganga lakini usichanjwe chale. Yani vitu vyote pigiwa ramli, uvulishwa nguo, ogeshwa dawa, inama inuka, ila kwenye chale. Na wengine wanaambiwa hivi, uende kwa mganga, chale zote chanja, dawa zote beba, ila usipigiwe ramli.
Usichanjwe. Wanasema hivi. Wanasema hivi. Wana Biblia, nisikize Madevi, wana Biblia yao inayosema hivi.
Yani shetani.
Mungu alisema jisaidie na mimi nikusaidie.
Nitakusaidia.
Sijui ndio kitu hicho.
Jaribu
Wanatembea.
Jisaidie na mimi
sasa
Sasa
nitakusaidia.
kujibeba, jibebe sasa uone kama utaweza.
angalia neno wanavyoligeuza.
Mungu awabariki.
Okay, ya mwisho hii hapa. Anasema wamama, mimi naomba kusaidiwa. Nina swali, kuvaa shanga mwanamke ni dhambi gani? Hakuna dhambi gani? Au Biblia mstari gani unaokataza kuvaa mwanamke shanga kiunoni?
Na tumuulize swali, na yeye kuna mstari gani ambao
Asubirie Jumamosi. Mstari gani unaruhusu
Ulioandika
unasema
avae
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 shanga?
shanga mwanamke.
shanga? Tumesema hivi Biblia jamani, nimeisoma Biblia anzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna sehemu ambapo inatoa ruhusa ya mwana, yani shanga haimo kwenye Biblia.
Haimo.
Hata yeye tunamruhusu asome, tafuta Biblia iliyo halali soma.
Jumamosi tutakuwa hapa kwenye kipindi cha wamama. Akiupata huo mstari
Na hayo maswali hawaulizi, hayo maswali yanatakiwa siku ya
Atatuambia.
atuhakikishie kwamba mstari fulani umeruhusu kwamba mwanamke avae shanga.
Jumamosi.
Tunampa muda.
Sisi tunaamini hizo ni roho za kuzimu.
Mungu awabariki, tunawapenda.
Tunawapenda.
Yani mambo ni mengi lakini muda ni mchache.
Tunawapenda na ndio maana tumewahudumia siku ya leo. Basi yani tunaomba tu wewe uendelee kuelewa, mwenye kuelewa endelee kuelewa, na kama hujaelewa basi endelea kujifunza zaidi na zaidi. Divine Radio inatenda kazi usiku na mchana. Bwana Yesu, tunakushukuru, umekuwa baba mwema, umekuwa pamoja nasi. Tumeona kibali machoni pako, umesema nasi, umetupa maneno ya kusema na watu wako. Bwana Yesu, neema ya kupokea na kusikia na kuelewa ikaendelee kusimama juu ya watu wako. Ninawakabidhi watu wote mikono.